Bado ni KMC, anaijaza pembeni kwa Kevin Tondi, anaambiwa ni penalty, mpira ambao umekwenda kunao ule Bakari Mafta, anaambiwa mpira braza umeunawa, na ni faida. Cheki cross ambayo imechongwa vyema ile na Levis Matias, lakini 31. Tazama ambavyo bila shaka ameunawa mikono yake, alikuwa ameitanua, kiacha kwamba amepewa Juma Mashaka jezi yake nambari 7. Juma Mashaka ameweka kule kule mlinda mlango alikoenda, lakini spidi ya mpira ndio ambayo imemshinda Mshenga Salim.
KMC wanapata goli la kuongoza kupitia mchezaji wao
Ni goli la kwanza kwa KMC, imeenda kuwapa sababu ya kwenda kifua mbele vijana wa KMC.
Juma Mashaka.
Mshenga Salimu alienda mpira ambako umepelekwa, lakini kasi ya mpira ndio ambayo imemshinda. Mpira ulipigwa na spidi kubwa na Juma Mashaka. KMC 1. Sasa ni Edgar Waziri, cheza back pass kwa Save Hashim. Haya, mpira ambao unawaiwa na vijana wa KMC tena, nafasi nyingine kwao, anaweka mpira ule, ni chuma kinaingia ndani ya kamba. Ni Kevin Tondi, mshambuliaji wa pembeni wa KMC. Walifanya makosa vijana wa Mbeya Kwanza, wakajikanga na mafuta yao wenyewe. Tazama ambavyo utulivu mkubwa wa Kevin Tondi akitafuta engo na mguu wake wa kushoto, ametafuta engo ya mbali. Mshenga Salimu anaamba ambaye wani mbele kabisa huku kwa Mohamed Rudini.
Wanapata
Sasa ni faida kwao tena KMC ndani ya box wameingia, amewekwa ni penalty. Penalty kwa mujibu wa refali. Akienda kulalama Abrazaki Ramadhani, anaambiwa umetenda madhambi kwa Daniel Masatu. Ilikuwa ni nafasi ambayo imekwenda kutengenezwa na vijana wa KMC na amewekwa chini pale Daniel Masatu, jezi yake namba 19 ikionekana vyema, na alienda chini Bakari Mafta, mlinzi wa kati Masatu wa KMC alijaribu kuingia ndani ya box na akaenda kuchezewa madhambi. Yuko pale Daniel Masatu. Haya, Masatu anaweka chuma ndani ya kamba. Ni nafasi ambayo aliitengeneza mwenyewe na Bakari Mafta ndo ambaye alienda kumchezea madhambi, akienda kujaribu kucheza kidogo kwamba mpira ni mchezo wa burudani. Goli la tatu ni Daniel Masatu ambaye amekwenda kukwamisha mpira ndani ya kamba. Tazama mlinda mlango Mshenga Salumu alivyo, na hiyo ndo penalti ambayo Daniel Masatu ameikwamisha ndani ya kamba. Aliiona Mshenga Salim, lakini jitihada zake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.